Wachezaji wapya ambao waliokuja kwa kupata muunganiko ya pamoja na wengine inahitaji muda, lakini kuna baadhi yao ambao tayari wako tayari wanaweza kaingia kwenye timu kwa pamoja, ila isipokuwa huko mbeleni wataenda wanawaingiza, watakuwa wanawaingiza kidogo kidogo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka waje wapate muunganiko. Na watakapopata muunganiko itakuwa ni timu nzuri sana. So hata hitaji tena mumuulize swali watakapopata muunganiko, kwa nini fulani hacheze, kwa nini fulani amekaa benchi ijapokuwa ni mchezaji mkubwa. So ina maana watakuwa na timu ambayo ina wachezaji wakubwa wengi kwa kuwapanga. Kuna baadhi ambao watakuwa wanakaa benchi, wengine wanacheza.
Asante.
Je viens de dire, il faut comprendre, il faut vraiment comprendre que l'évaluation d'une équipe en période de préparation, le premier critère n'est pas le résultat, mais les performances de joueurs. Je vous donne un exemple. Cette équipe des Vipers, qui est une bonne équipe, elle a commencé la préparation un mois avant nous, alors que nous, on n'avait que 12 jours de préparation. Donc, sur le plan physique, le plan de l'état mental et tactique et physique, la balance n'est pas la même. Ça, c'est une chose.
Mechi ya kirafiki ni mechi ambayo sio lazima kupata matokeo, lakini ni mechi ambayo huwa unaangalia wapi ambapo kuna matatizo ili urekebishe. Kwa mfano kama mechi ni mechi ambayo wamejifunza kutokana na matokeo yale, lakini pia Vipers walikuwa na muda ambao waliotumia kwa pre-season karibia mwezi mzima kabla ya Yanga kuanza pre-season. So lazima matokeo hayangekuwa ya design moja, but iliwasaidia kujua namna gani ya kuendelea kuandaa wachezaji na kuwatengeneza ili msimu unaokuja wafanye vizuri.
Asante, swali la mwisho.
Et c'est le problème qui est à la défense. Comment vous avez résolu ce problème qui est à la défense? Et si ce n'est pas le problème qui est à la défense, qu'est-ce qui peut être maintenant le problème pour encaisser 5 buts dans deux matchs?
On résume? Journaliste. Demande-lui qui était champion l'année passée.
Anauliza nani alikuwa bingwa mwaka uliopita, msimu uliopita?
Qui a gagné la coupe? Qui a gagné la coupe?
Nani aliyeshinda kombe lile?
Tafadhal, tafadhal.
Bingwa alikuwa Young Africans.
Coupe. Non, non, non lakini, non lakini. I give you the question. Qui a gagné la coupe?
Nani aliyeshinda ngao ya hisani?
Alishinda Young Africans, lakini tunazungumza kwenye
Yanga ou Coastal Union or Safi.
Young Africans.
Qui a gagné la Super Coupe?
Nani?
Simba or Yanga? Super Coupe last season.
Super Cup, ngao ya jamii.
Ngao ya Jamii, Young Africans.
La Coupe.
Yes, mnashinda lakini mmeruhusu mabao. Nazungumzia kwenye eneo la kiufundi.
Salam alaikum.
Thank you. Karibu coach, captain.
Asante.
Captain.
Defense,
Karimu kaa hapa.